Mtazamaji wa TFF TV, karibu katika TFF TV, na leo tumemtembelea kaimu kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Ndayiragije Etienne ambaye tutazungumza naye mambo mengi sana. Kama ambavyo nafahamu kwamba tayari amekwisha itaja timu ambayo itakuwa inafanya maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wa kirafiki kwenye tarehe za kalenda ya FIFA, mchezo dhidi ya Rwanda ambao utachezwa Kigali nchini Rwanda, mchezo ukichezwa Oktoba 14. Lakini tuna vitu vingi vya kuweza kuzungumza naye ambavyo vinahusiana na timu ya taifa pamoja na baadhi ya mambo mengine. Hivyo karibu tuweze kumsikiliza Coach Etienne. Coach, karibu TFF TV.
Nashukuru sana, asante.
Na tuanzie hapa kwenye timu ambayo umekwisha itaja ambayo inakwenda kujiandaa sasa kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Rwanda ambao utachezwa Oktoba 14 kule Kigali, Rwanda. Na ndio timu ambayo itakuwa ikifanya maandalizi pia ya kuelekea katika mchezo wa CHAN wa marudiano dhidi ya Sudan. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi na wachezaji wa nje wengine hawajaitwa kwenye kikosi, lakini kiujumla kikosi kizima sasa, na kuna taarifa kwamba kuna wachezaji ambao wameongeza.
Hii mechi ya FIFA, hii kalenda ya game za kirafiki, tukumbuke kama inaambatana sana na mechi ambayo tumewekeza sana ya CHAN ambayo ni ya Sudan. Katika kutaja kikosi, kwanza makubaliano ya nchi Rwanda na Tanzania. Rwanda waliomba tuje na kikosi A, kwa hiyo lazima tupeleke na hao wachezaji wa kigeni ambao wanacheza ugenini. Tuko force kutumia hiyo la kwa sababu tuko mwa hiyo period ya FIFA, afu pia na maandalizi na ya timu kubwa na hiyo yanaendelea, kwa sababu that's why wameweka hizi friendly ili muunganiko wa timu kubwa na hiyo uwepo. Lakini kwa asilimia kubwa sana tuliwekeza hiyo mechi ya Sudan. That's why umeona kuna wachezaji wengi wa nje ambao tujaita ili tupatie nafasi hawa wa ndani ambao tutaendelea na hiyo mechi ya Sudan, kwa sababu tunacheza tarehe 14 Kigali na tunacheza 18 Sudan. Hayo itakuwa ni mechi ya kupima kuangalia kile ambayo tunajiandaa na mechi ya Sudan. Tatumia muda mchache kwa wale ambao wa nje, alafu tapatia na nafasi tena hii kikosi cha wachezaji ambayo tunaamini kwenda nao huko Sudan.
Kuna mchezaji umemwongeza kwenye kikosi chako?
Ndio, kuna mchezaji Nchimbi Ditram, kwanza ameonyesha performance nzuri. Bila hata ile performance mimi nilishawishika sana na ile kutumia height yake, kwa sababu mwili wake niliona kuwa ni moja ya kitu ambacho kinatu favor, tunahitaji pale mbele mtu wa kutumia nguvu. Na nikiangalia game ya Sudan walikuwa na watu kweli wana warefu wanatumia nguvu, kwa hiyo nikaona na kile niliona jana nikaona ni vizuri nimjumuishe. Alafu pia na tulikuwa na tatizo kidogo la hali ya afya ya captain Samatta, kwa sababu mkikumbuka mechi ya Burundi aliumia, afu akaenda na matibabu huko, iko anacheza hii mashindano ya Champions League haiko 100%, iko anaendelea matibabu. Kwa hiyo alikuwa kuna doubt kubwa sana, yeye alikuwa anaomba apate nafasi ya hii kipindi ili ajitibu vizuri, jua afya yake ni muhimu sana kuliko kuja kumpoteza ku game ya kirafiki. Alafu pia na yeye iko kwenye period nzuri ambayo anajenga jina ambayo inasaidia hata na nchi. Nikaona ni vizuri kama kisa ameomba, nikamsikiliza, nikamuelewa, nikamwambia hakuna shida, ni vizuri yeye angeendelea na matibabu yake huku. Ndio nikaona ni vizuri Nchimbi akachukua nafasi yake, kwa sababu yeye tayari kwanza tutamtumia kwenye, anaweza kumtumia kwenye CHAN, alafu pia na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao tuko tunataka tuandae kwa falsafa ambayo tuko tunatumia kwa nchi, na yeye tuone kama atafit, ataendelea kujifunza na kuingia kwenye timu.
Kwa hiyo wachezaji wengi ambao wanacheza nje hujawaita kwenye kikosi kwa sababu ya kutazama mchezo wa CHAN dhidi ya Sudan?
Ndio sababu ambayo sijawaita wengi ambayo Wa kigeni wanacheza ugenini, sijawaita sana kwa sababu niliwekeza sana kwa wale wa ndani ili tuandae mechi ya yetu ya CHAN ya Sudan. Alafu pia na hiyo makubaliano ya Rwanda isingelikuwa ni hiyo, nadhani hata wote ningependelea wasije kwa sababu watakuja tena mechi nyingine, lakini kwa hii kwa sababu Rwanda ime insist sana wawepo, nikaona ni vizuri tu tuangalie kama wachache ambayo kutokana na zile position inaweza likawaweka. Na alafu pia kwa mfano kuna Adil Yusuf amekuja, sikupata nafasi ya kumpanga mechi ya Burundi kwa sababu gisi mechi ilikuwa tight. Amefika leo, tuna mechi kesho, sikumuona sana cha mazoezini, japo naheshimu anacheza Uingereza. Unaona kama hata kwenye video zake nimeona jinsi anacheza na kitu niko nao shida na ngali nafikiria jinsi ya kumuingiza mfumo wetu tuone kama atafiti. Kwa hiyo nikasema huyo ni vizuri aje acheze, nimuone na yeye apate ile feeling ya kukutana na wenzake uwanjani, kwa sababu ana spirit nzuri, ana uwezo mkubwa. That's why nimeona yeye aje. Afu pia kuna Msuva na hii ni momentum mzuri, nikaona hivi nimemuita Adil, acha na yeye nimuongezee na Msuva na Farid. Last time ametoshana na Burundi, muda ni mchache ameingia kwa ile position nilimpa, aliniofa kitu ambao nimefurahia, naona kama tunahitaji sana kwenye national team. Kwa hiyo nataka na yeye aje ili tuendelee tena kukiandaa kupata hiyo that momentum nimeona kwenye national team, afu akicombine tuone yeye na Adil itakuwaje. That's why nime focus sana kwa hicho kimoja ili tuandae timu yetu ya hii senior huko mbele, lakini bila kusahau pia na hii ya CHAN ambayo tuko kwenye mashindano iko karibu sana.
Na tumeona kwamba Aishi Manula hakujumuishwa kikosini na tayari kwenye timu yake anaonekana kwamba akiwa anapata nafasi ya kucheza. Hili nalo likoje?
Asante kwa hili swala la Aishi. Kwa kawaida mimi singepasha kuzungumzia mchezaji mmoja, lakini kwa exception naweza kulifanya. Hakujumuishwa nao, lakini kumbuke kama mwanzo wakati nilifika mechi tunaandaa mechi ya Kenya, nimemuita akaja akaniambia kuwa ameumia kwa muda mrefu, akaomba aende kwanza akatibiwe, ili akiwa sawa nitamfuatilia, nitamuita. Akasema yes, amefanya vizuri kuwa professional, akasema kweli, na kaenda akakaa hivi, ndo amerudi yuko anacheza. Kwa wakati yuko anacheza naendelea kumfuatilia, hajawa nje ya club, hajawa nje ya timu ya taifa mimi. Na timu ya taifa haina mchezaji kusema mimi ni number 1 ni number 2, hapana. Ni kikosi tunaita kutokana na muda na kile ambacho tuko tunaona. Hajawa mbali na timu, yupo naendelea kumfuatilia na mtizama. Who knows, maybe next time nikiita inakuja, yupo ni Mtanzania na anaendelea vizuri, namfuatilia kabisa. Tungali bado nchi inahitaji mchango wake, ataitwa.
Hivi coach, ukiwa nje ya masuala ya mpira, nini unapenda kufanya?
Mimi nikiwa nje ya masuala ya mpira naangalia mpira. Nikiwa wakati wa mpira na nafuatilia mpira. Maisha yangu nikipumua ni mpira, nikitembea ni mpira, hakuna kingine nafanya.
Kama usingekuwa kocha, nini ambacho ungekifanya?
Nisingekuwa kocha, ningebaki tu mtu wa mpira tu, kama jinsi nipo wa mpira tu.
Burudani huwa upendi kutazama, kusikiliza?
Burudani ya like music, na napenda kusikiliza haswa gospel, napenda sana gospel. Ila mimi kwa sababu kazi tunafanya uwanjani panakuwa watu wengi, fujo nyingi, watu wengi na fujo nyingi. Napenda mara nyingi nikitoka nikae sehemu niko kimya, nikitulia, nikifuatilia mambo yangu ya mpira, kwa sababu mimi na tatizo moja, sipendi kuangalia mechi live. Kama hii ligi za nje zinacheza, mimi nikaangalia mechi live nasubiri matokeo, sipendi. Huwa napenda niangalie replay, na afu pia napenda kuangalia ile vipindi vya Hao wachambuzi mechi imeshaisha, wao wana discuss, wanaangalia kilichofanya hii timu ishinde. Unaona kuwa kuna discussion nzuri, unaendelea kujifunza. Alafu pia na napenda nifuatilie ma interview za ma coaches, unasikia kuna kitu anakuwa anaongelea, ukifuatilia taratibu, kwa hiyo una learn, unaenda kujifunza, unapata ile raha ya mpira. That's why muda mwingi nakuwa niko kwenye maisha ya kuangalia mpira.
Leo hii mtu akikuondoa kwenye nafasi ya ukocha akakupa ukurugenzi wa ufundi wa shirikisho, nini inaweza ikawa master plan yako ukiwa kwenye nafasi hiyo?
Kwanza naweza kuwa kusema kwanza naweza kuwa kama vile ananibana pumzi, kwa sababu mimi niko mtu wa uwanjani. Mkurugenzi yuko kwenye ofisi, na mimi mambo ya ofisi mimi napenda nikiwa uwanjani. That's why hata timu wenye nafundisha, ukiongea na wachezaji mara nyingi, mimi huwa sifanyi zile sessions za sijui za unaenda kwa ubao unafundisha mtu tunaandika, huwa sipendi. Mimi huwa nayafanyia tukiwa uwanjani na maswali nayajibu nikiwa uwanjani. Kwa hiyo mimi niko mtu wa uwanjani. Mambo ya huko ofisini itaniomba muda, naona sitaweza.
Kwa utaikataa hiyo kazi.
Hiyo kazi sitaweza kabisa.
Shukrani kabisa. Tumetoka kumtazama na kumsikiliza kaimu coach wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inayodhaminiwa na bia ya Serengeti, Ndayiragije Etienne, ambaye amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na timu ya taifa, soka la Tanzania, lakini pia uchaguzi katika timu ya taifa. Kuna wachezaji ambao ameongeza, Dr. Mchimba ameongezwa kwenye kikosi, lakini captain Mbwana Samatta kwa upande wake aliitwa kwenye kikosi, lakini kutokana na kuwa majeruhi, kwa hivyo ameweza kupumzishwa katika kikosi ambacho kinakwenda katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Rwanda, mchezo ambao utatumika kwa maandalizi ya mchezo wa marudiano wa kuitafuta tiketi ya kucheza CHAN dhidi ya Sudan, mchezo ambao utachezwa Oktoba 18. Kwa hivyo mengi sana ameweza kuyaeleza. Basi endelea kuifuatilia TFF TV. Mimi naitwa Clifford Mario Ndimbo, mpiga picha wangu alikuwa ni Innocent Okama.